Madaktari katika kaunti ya Trans Nzoia wamefanya maandamano kuishinikiza serikali ya kaunti hiyo kushughulikia malalamishi yao. Mgomo wa madaktari hao umeingia wiki ya pili huku wagonjwa wakinyimwa huduma, kama anavyotueleza sasa mwanahabari wetu Collins Shitiabayi.
Ndio ishara tosha madaktari hawa wameweka ala zao za kazi chini. Wameamua kuandamana. Kucheleweshwa kwa mshahara, kutopandizwa ngazi na ukosefu wa bima ya afya ikiwa kizingiti kwao kurejea kazini.
Hawa madaktari pia ni binadamu tu, wanaugua kama wale watu wengine. Usije ukasema ya kwamba daktari anafaa kuhurumia watu, na yeye mwenyewe akiugua nani atamhurumia?
Wanaikashifu serikali ya kaunti ya Trans Nzoia kwa kuchukua muda mrefu kuandaa mazungumzo nao na kufanya wagonjwa kusalia solemba.
Wanatukatiza tukijaribu kuongea, tukijaribu kusema shida zetu ni gani, wanatukatiza.
Wako na excuses ambazo hazifai. Kaunti zingine wanalipa mishahara kwa wakati ufaao, wanatoa bima ya kutosha kwa wafanyikazi wao.
Wengi wa wagonjwa katika hospitali 9 kaunti ya Trans Nzoia wakilazimika kurudi nyumbani. Hii ni baada ya madaktari kushikilia katu hawatarudi kazini iwapo matakwa yao hayatashughulikiwa. Serikali ya kaunti ya Trans Nzoia ikishikilia kuwa haina pesa ya kutekeleza hayo, swala ambalo linahatarisha maisha ya wengi wanaohitaji matibabu ya kitaalamu.
Na sio kwamba tumekataa kulipa, pesa zenyewe hazijafika kutoka national.
Madaktari sasa wakiitaka serikali ya kitaifa kuingilia kati na kujaribu kutanzua mzozo uliopo ili kuwawezesha kurejea kazini. Ni madaktari ambao wamesitisha huduma za matibabu katika hospitali 9 katika kaunti ya Trans Nzoia, huku wakimtaka gavana wa kaunti hii kuhakikisha anawajibikia mazungumzo ili kuondolea mbali mgomo huu. Collins Shitiabayi, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.